Katika mkutano wa Mbowe alipokuwa katika mkoa wa Songwe aliendelea kupiga vita ama kutoa onyo ambayo yeye kama yeye anaona sio sahihi kuweza kupigana vikumbo katika chama Chadema, baada ya kuja kumsikia mchungaji Peter Msigwa alipokuwa katika mkutano wake maeneo ambayo alikuwa anajaribu kuweza kutoa hoja zake na sera katika sehemu ya Kawe na sehemu nyinginezo ambazo kwa asilimia kubwa alikuwa akiongelea chama Chadema, lakini pia na utofauti ambao yeye kama yeye Peter Msigwa alikuwa anauona, kwa sababu aliweza kupata nafasi ya kuwa katika chama hicho kwa almost zaidi ya miaka 15, lakini pia katika chama cha CCM ambapo pia ameendelea kupata nafasi, na utofauti ambao amezidi kuona ni kana kwamba kabisa chama Chadema kimekuwa kikiongoza kuto kufuata katiba ya nchi hii ya Tanzania. Hivyo sasa kauli hiyo ambayo aliweza kuizungumza mchungaji Peter Msigwa, yani ni kana kwamba imeweza kumgusa mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema, ambapo yeye kama yeye ameona kabisa ni kana kwamba Peter Msigwa anawapiga vikumbo chama Chadema na kuweza kuwanyong'onyesha ama kuwadhoofisha, kwa sababu kama ndo uchaguzi kwa mwakani 2025 manake unakaribia, na wao kama wao chama Chadema wamekuwa katika maandalizi ya sera na hoja madhubuti za kuweza kutengeneza ushawishi kwa wananchi. Hivyo panapotokea baadhi ya maneno ambayo kwa sasa hivi yanaonekana ni kana kwamba yanawadhoofisha kuanzia wale wanachama, lakini pia hata wananchi ambao wamekuwa wakiendelea kufuata ilani na itikadi ya chama Chadema. Hivyo kumekuwa na vikumbo ambavyo vimekuwa vikiendelea na yamekuwa pia ni maneno kutokea kwa Freeman Mbowe, ambapo amezidi kumwona mchungaji Peter Msigwa ni kana kwamba anaendelea kupiga vikumbo katika chama hicho, na isitoshe ni kwamba walikuwa pamoja na walikuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi tayari kumekuwa na utofauti, yani huku CCM huku Chadema, Mbowe pamoja pia na mchungaji Peter Msigwa. Tukutane kwenye comment.